Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa taufiki zake na neema zake katujalia mpaka sasa tunaendelea kupumua. Wako wenzetu ambao nao walitamani mpaka sasa waendelee kupumua, waendelee kutumia neema hizi za duniani ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha, lakini wakati wao wa kuwepo duniani umemalizika. Mpaka sasa tunazungumza haya, hawapo tena, wapo katika viwanja vingine, viwanja vya matumizi ya kile walichokichuma wakiwa hai. Kama hawakuchuma wakajipa muda kwamba tutafanya, tutafanya, bila wakasahau kwamba uhai wao uko chini ya miliki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana baadhi ya hawa wenzetu ambao wametangulia huko katika viwanja vya matumizi, kwa maana makaburini, kuna kundi ambalo linafurahia kwa kuwepo huko na liko kundi ambalo linajutia na wanaomba wangepewa hata siku moja warudi duniani watekeleze yale ambayo waliambiwa na Mola wao wayatekeleze. Hawakuyafanya, walijipa muda wakaona kama haya ni mambo ni simulizi tu za kale, hakuna adhabu za kabri wala hakuna kiyama. Sisi tuliojaliwa mpaka sasa tunaendelea kupumua, unasikia haya kwa masikio yako, basi tambua kwamba hii ni fursa, ni nafasi umepewa ili ujirekebishe pale ambapo umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote tunasema kwamba kuna uchafu wa kimwili na uchafu wa kiroho. Uchafu wa kimwili ni maji. Ukichafuka mwili, mavazi, utachukua maji ili kutakasa au kusafisha nguo zako na mwili wako. Lakini ukichafuka roho, usafi wa roho ni toba na istighfari. Kwa hiyo tumia nafasi hii kama fursa kwako kwa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujirekebisha katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala umemkosea. Mpenzi mtazamaji, leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena na tutakuwa na maudhui ambayo inasema pombe na madhara yake na hukumu yake katika Uislamu. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea kujua pombe ina madhara gani na hukumu yake ni nini, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika surati Maida aya ya 90. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi mlioamini, hakika pombe na kamali na ibada za kuabudia masanamu na lamli, vyote hivyo ni uchafu, ni katika matendo ya shetani. Kwa hivyo jiepusheni na matendo hayo. Mpenzi mtazamaji, kwenye aya hii tumeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameorodhesha vitu kadhaa. Kitu cha kwanza ameanza kutuita kwa wito wa imani. Maana yake aya hii Allah hakusema ya ayuhan nasu, enyi watu, bali akasema ya ayyuhalladhina amanu, maana yake ni kundi maalum. Angesema ya ayuhan nasu, maana yake tungekuwa tunahusika wote, uwe Muislamu au usiwe Muislamu. Lakini ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Allah anatuita hivyo, ujue huu ni wito wa watu maalum ambao tayari wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ni Waislamu. Kwa hiyo Allah baada ya kutuita kwa wito huo, wito wa watu wenye imani, akaanza kuorodhesha vitu kadhaa, alafu mwisho akatoa hukumu yake ni nini. Allah akasema hakika ya pombe, kitu cha kwanza, orodha hiyo, hakika ya pombe, walmaisiru, na kamali, wal answabu, na ibada za kuabudia masanamu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, wal azlam, na lamli. Hivi vyote hivi vilivyotajwa hapo nyuma, Allah akasema ni rijsu, ni uchafu, min amali shaitani, ni katika matendo ya shaitani. Kwa hiyo hivyo vyote vilivyoorodheshwa hapo nyuma, Allah mwisho amesema ni uchafu. Ni uchafu kwa sababu gani?
Kwa sababu ni katika matendo ya shetani. Kwa hiyo shetani ndio anayetenda matendo haya na wafuasi wake, na anaamrisha wafuasi wake watende matendo ya aina hii. Yaani wafuasi wa shetani anataka wanywe pombe, wacheze kamali, lakini pia waabudie masanamu badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nne, wapige ramli. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya matendo haya yaliyotajwa hapa, ujue huyu anafanya kazi ya kishetani, huyu ni mfuasi wa shetani. Mpenzi mtazamaji, ni kwa kauli moja ya Uthman ibn Affan, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana siku moja aliwahi kusema, innamal khamru, hakika ya pombe, ummul khabaithi, pombe ni mama wa maaswi, ni mama wa mabaya, wa machafu. Fajtanibuhu, basi jiepusheni na pombe. Mpenzi mtazamaji, kwa mujibu wa aya hii tunaona hukumu ya pombe ni haramu. Hukumu ya pombe kwa mujibu wa mtizamo wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haramu, sio halali. Na ukisikia haramu, maana yake ukitumia unapata dhambi. Na dhambi siku zote inampeleka wapi mtu? Yule mnywaji wa hiyo pombe inampeleka peponi au motoni? Sisi tunapigania, wewe kama muumini unapigania kwenda motoni au unapigania kwenda peponi? Bila shaka unapigania kwenda peponi. Sasa Allah anasema pombe ni katika matendo ya shetani, ni matendo ya wafuasi wa shetani. Kwa hiyo unapokunywa, maana yake hapo utakuwa unapigania kwenda wapi? Motoni. Shetani hapiganii kwenda peponi. Shetani hapiganii wafuasi wake, hahamasishi wafuasi wake ili waingie peponi, la, bali anapigania apate wafuasi wa kuingia nao motoni. Kwa hiyo hukumu ya pombe kwa mujibu wa aya hii ni haramu, na ukisikia neno haramu maana yake ukilikurubia, ukilifanya unapata dhambi, na ukipata dhambi maana yake tayari unatengeneza mazingira ya kwenda motoni badala ya peponi. Pombe hii mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiharamisha, kwani ina madhara gani? Mpenzi mtazamaji, pombe ina madhara kwa mtu mmoja mmoja, kwa maana ya mtumiaji mwenyewe, lakini pia ina madhara kwa jamii ile inayomzunguka yule mnywaji wa hiyo pombe. Yaani yule mtumiaji wa pombe, ukiacha pombe yenyewe kumdhuru yeye mwenyewe anayekunywa, ina madhara kwa yeye anayetumia. Madhara yale hayaishii kwake yeye tu mtumiaji, bali yanasambaa hata kwa jamii ile inayomzunguka. Kwa wale pengine ambao hata hawaitumii hiyo pombe, madhara wanayapata kupitia yeye mmoja anayetumia. Kuna madhara gani kwa mtumiaji yeye? Yeye mtumiaji yeye binafsi, pombe ina madhara gani? Kwanza, inaharibu akili. Pombe inaharibu akili. Pili, inaharibu mali. Haya ndio madhara makubwa ya pombe. Maanake ukinywa pombe unaiondoshea akili uwezo wa kufanya kazi yake kama zinavyofanya akili timamu. Unaipunguzia uwezo au kuondosha kabisa uwezo wa kufikiri kipi chema, kipi kibaya. Tena wakati mwingine pombe inaweza kukwambia kile kibaya ambacho siku zote ukiwa na akili zako timamu unakiona kibaya na jamii inayokuzunguka inasema hicho ni kibaya. Baada ya kutumia pombe ikakwambia hicho ndio kizuri. Hujawahi kuvua nguo hadharani mbele za watu, ukitumia pombe inakwambia ukivua ndio unaonekana we mjanja, vua. Mnywaji wa pombe kabla hajaanza kumlevya, akifika kwenye kijiwe cha pombe akianza kunywa, akiona ana haja, anahitaji kwenda labda haja ndogo au haja kubwa, huwa anazunguka nyuma hivi ya ukuta mpaka hakikishe watu hawamuoni. Akishajisaidia, amekidhi haja yake, akirudi anaendelea kunywa. Akijisikia tena haja anaenda tena. Kwa kadri pombe inavyozidi kupanda kichwani kuharibu akili, baadaye yale masafa aliyokuwa anakwenda kwa kujificha ili watu wasimuone yanaanza kupungua. Kama alikuwa anakwenda anajificha nyuma ya ukuta, Anakwenda porini umbali fulani watu wasimuone, anaanza kupunguza yale masafa mpaka anafika pahala hata kona yenyewe hapigi, anabaki tu anakwenda tu hatua mbili, haja yenyewe pengine imeshaanza kutoka tayari, anaanza kuvua nguo pale pale, anakojoa, anajisaidia na watu wanamuona. Na watu wakijaribu kumshangaa, anawaona kama wao ndo wajinga na yeye ndo mjanja. Hiyo ndo tabia ya pombe. Sasa jiulize, kilichokuwa kinakufanya uende masafa mbali ujifiche wakati wa kukidhi haja kabla pombe haijapanda kichwani ni nini? Ile ilikuwa ni akili nzuri au mbaya? Na baada ya kunywa sasa pombe imeshaanza kukulevya, unaanza kupunguza masafa ya kujificha, ya kujistiri wakati wa kukidhi haja, unaanza kupunguza yale masafa. Hii ni dalili ya kwamba sasa akili bado iko vile vile au imeharibika? Maana yake imeharibika. Sasa hayo ni madhara kwa mtu mmoja mmoja, kwa maana yake akili imeharibika, pia pesa inapotea pale. Huyu mtu anakunywa pombe, ana watoto nyumbani, ana mke, kuna watu wanamtegemea, familia inamtegemea. Lakini kama ni mfanyakazi akishapata pesa, yeye anaingia baa, anakunywa, wala hafikirii kwamba kuna ada ya watoto, kuna mke nyumbani, kuna mama, kuna baba, wote wanamtizama. Anakunywa, mwisho pesa inamalizika. Mpaka anakuja kustaafu huyu mfanyakazi hata kibanda hana. Huo sio uharibifu wa akili? Ni uharibifu wa akili. Na haya tunawashuhudia katika jamii iko hiyo. Kwa hiyo hayo ni madhara kwa mtu mmoja mmoja, kwa maana mtumiaji mwenyewe. Lakini ukija sasa madhara kwa jamii, tunasema pombe ina madhara kijamii. Kwa mfano leo unaweza kukuta unaenda hospitali, unafika kule, daktari ndio anatakiwa kukuhudumia, mgonjwa anatakiwa kufanyiwa operation, na yeye daktari ndio mlevi, ndio kashakunywa hivyo. Unakuta mgonjwa alifika, pengine alitakiwa anusuriwe uhai wake, lakini kwa sababu daktari amelewa, mpaka akatolewa huko alikolala chumbani huko mpaka afike kwa mgonjwa ni mbinde. Na akifika pale pengine aanze kumshughulikia huyu mgonjwa, ndio baadaye utasikia sijui kuna sindano imesahaulika ndani ya mwili wa binadamu, kuna kisu kimesahaulika mle. Sababu ni nini? Wakati mwingine ni ulevi. Sasa haya ni madhara kijamii, na mimi nashangaa, na sijui mimi tu au hata wewe unaweza ukashangaa katika hili, yaani mnampaje mtu majukumu makubwa kama hayo ya kucheza na uhai wa binadamu halafu mlevi? Kwa nini tusingeweka vigezo vya mtu anayedili na afya za watu, anayepewa vitengo nyeti, achunguzwe kama ni mtumiaji wa pombe, na kama atakuwa mtumiaji wa pombe basi asipewe kazi. Lakini leo inaonekana yakizungumzwa haya ni kama unaingilia uhuru wa mtu. Hakuna kuingilia uhuru wa mtu katika uhai wa watu, kwa sababu huko ni kucheza na uhai wa watu. Nyinyi mtu mnamjua kabisa huyu mtu amesoma ndio, lakini kwa kazi hii anayoifanya anatakiwa afanye mtu mwenye akili timamu, alafu mtu mlevi, na ndio anapewa kitengo cha kusimamia ofisi kubwa. Na ndio haya mambo nasema yana madhara hata kijamii. Ulevi pia unaongeza rushwa na ubadhilifu katika ofisi za umma, kwa sababu unakuta mtu anakusanya labda fedha za bosi wake, amepewa kitengo cha kukusanya fedha za bosi wake, alafu akachukua zile fedha akaenda baa akanywa pombe, na anajua muda wa kukabidhi haya mapato ambayo nimewakusanya kwa bosi umefika, na pesa ile ndio nimeshanywa ya pombe. Huoni kama hapo tayari atatengeneza mazingira ya kazi feki, kazi hewa, au kutengeneza mazingira ya kujipatia rushwa ili apate fedha ya kulikava pale, ya kureplace pale ambapo amekula zile fedha. Ndio maana utakuta leo mtu amepewa kitengo, yeye ndio meneja pale, alafu anawapigia simu watu, bwana, kuna kazi hapa, kuna nafasi moja ya kazi hapa, lakini inahitaji utoe angalau 500,000. Kumbe kazi yenyewe hakuna, ila anachoangalia pesa ya bosi nimekula, na bosi kesho anataka pesa yake. Sasa nafanyaje? Kwa sababu yeye ana kitengo na anaaminiwa na jamii kwamba kwa nafasi yake inawezekana kweli kazi ipo, na mtu kweli ana haja na kazi, amesoma na miaka 5 nje, hana ajira. Watu wanataabika, wanatafuta ajira. Anaona 500,000 kitu gani? Basi mimi ninayo bwana, 500,000 hii hapa. Unapeleka, unaanza kupigwa kalenda. Sababu nini? Ulevi.
Lakini anaangalia mazingira, leo pesa sina na inatakiwa baada ya kutoka ofisini niende kunywa pombe, pesa sina. Hajatengeneza rushwa hapo? Ndio maana kuta leo sasa kwenye vyuo rushwa za ngono, rushwa za fedha. Hii yote ni kwa sababu gani? Ulevi. Akili imeharibika, roho zetu zimeharibika kwa sababu ya ulevi. Iko hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, amelaaniwa mpika pombe na yule anayebeba pombe. Yaani wewe unayepika pombe umelaaniwa, na wale wanaamka asubuhi wameondoka wanamfuata yule mpika pombe kule na ndoo zao kwenda kubeba pombe ili wapeleke huko zinakonywewa, naye amelaaniwa, na yule mnywaji mwenyewe. Sasa makundi mangapi hayo? Matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wote.